بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحميدي عبد الله بن الزبير بن عيسى الحميدي المكي القرشي رحمه الله تعالى في أصول السنة والترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، فلم نؤمر إلا بالاستغفار لهم، فمن سبهم أو تنقصهم أو أحدا منهم فليس على السنة وليس له في الفيء حق. أخبرنا بذلك غير واحد عن مالك بن أنس رحمه الله تعالى أنه قال: قسم الله تعالى الفيء فقال: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. ثم قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. فمن لم يقل هذا لهم فليس ممن جعل له الفيء. المؤلف رحمه الله تعالى الإمام أبو بكر الحميدي ametuelezea katika sehemu hii kipengele hiki cha tatu kuhusiana na msingi madhubuti waliosimamia juu yake ahlu sunnah wal jamaa. Atubainishia kwamba anna min usuli sunna au anna min usuli ahli sunna, kwamba miongoni mwa misingi ya ahli sunnah wal jamaa ni at-tarahum ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwaombea rahma masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Muradi wa tarahum ni ad-du'a wa talabu ar-rahmati lahum, ni kuwaombea dua na kuwatakia rahma kwao, kuwatakia rahma wao, kuwaombea dua na kuwatakia rahma wao. Kwa hiyo anasema watarahum, kwa hiyo wao hapa ni atifa, imekuja kuutufisha anna min usuli ahli sunna. Watarahum, na kuombea rahma ala ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juu ya masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kullihim, wote, kuombea rahma wote. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla qal, amesema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao.
Yani wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia sisi katika imani. Falam nu'mar illa bilistighfari lahum, hatukuamrishwa isipokuwa kuwaombea maghfira wao. Faman sabbahum, basi yoyote atakayewatukana wao, au tanaqasahum, au atakayewatukana, kwa maana atakayewapunguzia ile haki yao kwa kuwatukana na kuwatweza, au ahadan minhum, au mmoja katika wao, ima wote au mmoja miongoni mwao, falaisa ala sunna, basi huyo hayuko juu ya sunna. Falaisa ala sunna, basi hayuko juu ya as-sunna. Walaysa lahu fil fai, na hana yeye katika fai. Tutaeleza nini fai, lakini sehemu au aina ya ngawira, tutaeleza ngawira hii hupatikana vipi. Falaysa lahu fil fai'i haqqun, na hana yeye katika ngawira kitu chochote, haki yoyote. Falaysa lahu fil fai'i haqqun, na hana yeye katika fai haki yoyote. Akhbarana bidhalika ghairu wahidin, ametusimulia hilo asiyekuwa mmoja, an Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, kutoka kwa Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, ametusimulia hilo asiyekuwa mmoja kutoka kwa Malik ibn Anas, yani Imamu Malik rahimahullah. Kwa maana nataka kusema watu wengi wametusimulia kwamba haya ndiyo maneno ya Imamu Malik, kwamba yoyote atakayewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hatapata katika fai haki yoyote. Annahu qal, kwamba yeye Anas bin Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala amesema, qasama Allahu ta'ala al-fai'a, ameigawa Allah aliyekuwa ametukuka fai, ghanima au ngawira. Allah tabaraka wa taala amegawa fai. Faqala, akasema, lilfuqarai almuhajirin, wapewe mali hiyo mafakiri wenye kuhama. Lilfuqarai almuhajirin, wapewe mafakiri wenye kuhama. Alladhina, ambao ukhriju min diyarihim, wametolewa katika miji yao, wa amwalihim, na wakaipushwa na mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hali ya kuwa wanatafuta fadhila kwa Allah na radhi. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hali ya kuwa wanatafuta fadla kwa Allah au kutoka kwa Allah na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wanainusuru dini ya Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, au hao ndio walio wa kweli katika imani zao. Ulaika humus sadiqun, hao ndio walio wa kweli. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amegawa kwamba hii mali wapewe hao, kwa sababu aya kwa kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, ile mali aliyoileta Allah kwa mtume wake kutoka kwa watu wa vijiji. Falillahi walirrasuli, falillahi walirrasuli, ni Allah na ya mtume. Walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil, na kwa ajili walidhil qurba, na kwa ajili ya wenye udugu na mtume sallam, Waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wasafiri waliokatikiwa. Kai la yakuna dulatan baina alaghniyai minkum, ili isiwe ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Kai la yakuna dulatan, ili isiwe ni kinyang'anyiro baina alaghniyai minkum, baina ya matajiri miongoni mwenu. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na kile alichowapa mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile alichowakataza komeni, na kile alichowanyima komeni kukitaka. Pia ni katika tarjama au tafsiri. Wama nahakum anhu, na kile alichowakataza fantahu, komeni. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa mateso, mkali wa adhabu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, ile khumsul akhmas, ile moja katika khumsu moja katika yale mafungu matano itakayogaiwa, basi litakwenda katika upande huo, falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil, watapewa khumsi moja katika hiyo mali ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta kwa mtume kutoka kwa watu wa vijiji au watu wa miji, min ahli alqura. Kisha akasema lilfuqarai almuhajirin, wapewe mali hiyo mafakiri wenye kuhama au mafakiri wa kimuhajirin, katika watu wanaostahili kupewa mali hiyo ya fai. Lilfuqarai almuhajirin, wapewe mafakiri wa muhajirin, alladhina, ambao ukhriju min diyarihim, wametolewa katika miji yao, ambao wametolewa katika miji yao, wa amwalihim, na wakaepushwa na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wanamnusuru Allah, yani wanaisuru dini ya Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Kwa Allah tabaraka wa taala ametoa ushuhuda wa kwamba hawa ni watu wa kweli na wao wanastahiki kupata mali ya fai. Kundi jingine Allah subhanahu wa ta'ala alilipa fai akasema, walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ni maskani yao. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ni maskani. Wal imana, na Uislamu kuwa ni imani. Min qablihim, kabla yao hao muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawapati katika nyoyo zao husda kwa walichopewa. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati katika vifua vyao, katika nyoyo zao husda kwa vile walivyopewa. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawapendelea kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa uko kwao uhitaji. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa uko kwao uhitaji, wao wanahitajia. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yoyote atakayekingwa na ubakhili wa nafsi yake, kwa sababu mtu mwenye tabia hiyo ni mtu aliyekingwa na ubakhili wa nafsi na uchoyo wa nafsi. Sasa mtu aliyekingwa na tabia hiyo, faulaika humul muflihun, basi hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo hili ni kundi jingine tena, kundi la tatu. Kundi la kwanza, falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil.
Kundi la pili lilfuqara almuhajirin. Kundi la tatu ni alladhina tabawwa'u ad-dar wal iman, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, yani al-ansar. Kundi la nne Allah tabaraka wa taala anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu undani kwa wale ambao wameamini, tukawa tuna vifundo tunawafanyia chuki wale ambao wameamini, ndugu zetu waliotangulia katika iman. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwenye huruma mno. Kwa hiyo huu ndio mgawanyo wa fai. Falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil, fungu moja hilo. Pia vile vile wapewa almuhajirun, lilfuqara almuhajirin, pia wapewe walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Wengine sasa wataingia hata walioko katika zama zetu, ambao sifa yao wao wanasema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa yule ambaye atakuwa yantaqisu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anawatukana na kuwatusi masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa lahu fil fai'i haqqun, hana yeye katika fai haki yoyote, hata stahili kupata, kwa sababu yeye ana ghil, ana chuki dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili limenukuliwa kutoka kwa wengi katika maimamu waliotangulia wakubwa, katika maimamu ahli sunnah wal jamaa, wakilieleza hili na kutaja fadhila za masahaba. Muradi wa alfai maana yake ni ma rajaa lilmuslimina min amwali alkuffari min ghairi qital wala ijaf, ni ile iliyorudi kwa Waislamu katika mali za makufari pasi na kupigana vita wala kuwapeleka mbio farasi. Kasulhi mathalan, kama mali iliyopatikana kwa njia ya sulhu au aljizya, au kwa njia ya jizya, kodi kutoka kwa ahlu dhimma, au kadhalika yamutu almushrik, anakufa mushrik fi biladi almuslimin, katika miji ya Waislamu, wala waritha lahu, na hana wa kumrithi, mali yake inarudi katika baitul mali na qualify. Kwa hiyo mali hii waliyul amri au mtawala ataigawa kwa mujibu wa mazingatio, kwa hali hii ilivyotajwa. Hii inahesabika fai, na fai hiyo itagaiwa kwa utaratibu huu uliotajwa na Allah tabaraka wa taala. Na yoyote ambaye atawasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo hasalimiki na unafiki. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema waman ahsana thanaa ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad bari'a min an-nifaq. Al-Imam Ibn Abi Zamanain katika kitabu chake Usulu Sunna anaeleza haya akipokea kutoka kwa al-Imam Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Abi Zamanain katika kitabu chake Usulu Sunna ananukuu kutoka kwa al-Imam Ayyub bin Abi Tamima as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala kwamba amesema waman ahsana thanaa ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqad bari'a min an-nifaq, na yoyote atakayefanya uzuri wa kuwasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo ametakasika na unafiki, amekuwa mbali kabisa na unafiki. Waman tanaqqasa ahadan minhum, na atakayemtukana yoyote katika hao masahaba, au abghadahu, au alimchukia yoyote katika masahaba, li shay'in kana minhu, kwa kitu chochote kilichopatikana kwake yeye, fa huwa mubtadi'un Mukhalifun lisunnati wassalafi salih, huyo ni mzushi mwenye kukhalifiana na sunna na as-salafu salih. Wal khawfu alayhi, na kuogopewa juu yake, alla yurfa'a lahu amalun ila as-samaa, kuto kunyanyuliwa kwake yeye amali kwenda mbinguni. Wal khawfu alayhi, na kuogopewa juu yake, alla yurfa'a lahu amalun ila as-samai, kuto kunyanyuliwa yeye amali kwenda mbinguni, hatta yuhibbahum jami'an, mpaka awapende wao wote, wayakuna qalbuhu lahum salima, na kuwa moyo wake kwa wao ni wenye kusalimika. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa kazi yake kuwatajataja vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa amekhalifu Qur'an na Sunna, lakini atakuwa hakusalimika na unafiki. Na mfano wa maneno haya ameyataja al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Kifaya fi ilmi riwaya biisnadin jayyid, kupitia njia ya Ibn Asakir vile vile katika tarikhi ya Dimashq, anna al-Imam Aba Zur'at ar-Razi qal, kwamba al-Imam Abu Zur'at ar-Razi amesema, idha ra'aita rajulan au idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiqun. Idha ra'aita ar-rajula, utakapomuona mtu, yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anamtukana au anamsema vibaya yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, fahamu kwamba yeye ni mzandiq. Wadhalik, na hilo, anna rasula sallallahu alayhi wasallam indana haqqun wal qur'ana haqqun, na hilo ni kwa sababu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele zetu sisi ni haki na Qur'ani kwetu ni haki. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana was-sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hakika si vingine wametupokelea sisi, wametuletea sisi hii Qur'an na wamezipokea sunna masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio walimshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio waliosomeshwa Qur'ani, wakaipokea Qur'ani, wakapokea na sunna, wakazinukuu kwetu sisi. Wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, hakika si vingine hao wenye kuwatukana masahaba wanataka kuwajeruhi mashahidi wetu. Liyubtilu alkitaba wassunna, ili wakibatilisha kitabu na sunna. Au jarhu bihim aula, na kujeruhiwa wao ndio haki zaidi. Kujeruhiwa hao wenye kuwatukana masahaba kuwa wao ni watu wasiofaa, mazandiki, wanafiki, hiyo ndiyo haki yao zaidi. Wa hum zanadiqa, na wao ni wazandiki. Kwa hiyo haya ni maneno au baadhi ya maneno ya wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa kuhusiana na suala la masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakitahadharisha kuwasema vibaya. Hata hivi al-Imam al-Muzani rahimahullahu ta'ala katika risala yake As-Sunna ameeleza maelezo kama haya, anasema yuqalu bifadlihim wa yudhkaruna bimahasin af'alihim, na husemwa fadhila zao na hutajwa kwa mazuri katika vitendo vyao, hutajwa kwa vizuri katika vitendo vyao. Wanumsiku anil khawdi fima shajara bainahum, na kujizuia kuingilia yale ambayo wamegombana baina yao, wamekhtalifiana baina yao, yani sahabati umuman, yani masahaba kwa ujumla. Fahum khiyaru ahli al-ard, kwa sababu wao ndio walio bora katika watu wa ardhini. Baada nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Irtadahum Allah azza wa jalla lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, amewaridhia wao Allah azza wa jalla kwa sababu kwa usuhuba wa mtume wake, kuwa masahiba wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waja'alahum ansaran lid-din, na akawajalia wao kuwa ndio watetezi wa dini. Fahum a'immatu ddin wa a'lamu almuslimin, wao ndio viongozi wa dini na ndio viongozi na ndio watangulizi wa Waislamu. Farahmatullahi alaihim ajma'in, basi rahma ya Allah ishuke juu yao wote.
Na mfano maneno hayo pia ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatul Wasitiyya, anasema min usuli ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kusalimika ndimi zao, nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wasafahumullahu bihi, kama alivyowasifu wao Allah kwa hilo, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake hali ya kuwa ametukuka, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وطاعة رسول النبي صلى الله عليه وسلم في قوله، نكمتي متومه صلى الله عليه وسلم katika kauli yake, la tasubbu ashabi, watu watakiwa mtii Mtume صلى الله عليه وسلم kwenye kauli hii, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, lau anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu, anfaqa, angelitoa mithla Uhudin dhahaba, mfano wa Uhud kwa dhahabu, mfano wa Jabal Uhud, mlima Uhud kwa dhahabu, ukatoa dhahabu mfano wa mlima Uhud, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, asingelifikia kibaba cha mmoja wao wala asingefikia hata nusu yake. Toa utakachotoa, fanya utakayofanya, lakini huwezi kuwafikia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pengine mtu anaweza kusema haya maneno pengine hayajathibiti, lakini maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaendana na aya katika suratul Hadid, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Haya ni maneno ambayo hayafutiki. Tayib, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafadhilisha masahaba wake akawafanya kuwa ni bora, na Qur'ani hivyo hivyo, bali Qur'ani ikaweka katika maratib kwamba wale waliotoa na wakapigana kabla ya fathu Makka manzila yao ni alia rafia, manzila yao ni juu ya juu kabisa na iliyotukufu, na wale waliotoa baada wako chini kidaraja ukilinganisha na wale waliokuwa wametangulia. Na hivyo hivyo ashabu Badri na wengineo, Allah tabaraka wa taala ametangaza tauba na msamaha kwa wao, na haya tumeeleza katika baadhi ya darasa zilizopita. Lakini wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa hukithirisha kuyataja haya kwenye vitabu vyao, kwa sababu kuna watu wamekhalifu na wengine huwataja masahaba karibu wote ila wachache kwa ubaya, na wengine huwataja wengi kwa uzuri, lakini wako baadhi ya masahaba huwataja kwa ubaya, na yeye haoni kwamba hilo ni tatizo. Ukimsikia mtu yoyote anamzungumza yoyote katika masahaba wa Mtume swalla salam kwa ubaya, fa'lam annahu zindiqun, wewe fahamu kwamba yeye ni mzandiki huyu, Uislamu wake huwa hauko sawa yoyote vyovyote atakavyokuwa, hata kama ana kilemba kikubwa cha aina gani, hata kama ana sura nzuri kiasi gani, lakini maadamu yantakisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'lam annahu zindiq la tasma' lahu, usimsikilize mtu huyo wala usitake habari yake yoyote, achana naye huyo zindiqun. Kama utaweza kuwasimamishia hujja yeye au mwingine, basi simamisha hujja kwa watu, wasomee aya za Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa anafanya israri katika hilo na afanya kibri, achana naye mtu huyo, kwa sababu zindiq. Na sisi msingi wetu mkuu ni Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo matukio yote yatakayotajwa yakiwa yanapingana na Qur'an, yani yatakayokuwa mathalan kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano matukio yanayoeleza ya kwamba walikuwa wana nia mbaya, mtu anaeleza maelezo kana kwamba hawa watu ni watu wenye tabia mbaya, wenye nia mbaya, wameingia kwenye Uislamu kwa malengo mabaya.
Tukio lolote lilikuwa na sura kama hiyo, tukio hilo halijathibiti, kwa sababu Qur'ani inatuthibitishia ya kwamba hawa ni watu walikuwa na nia nzuri, nia zao zilikuwa safi. Ulaika humus sadiqun. Aya mbalimbali zinaeleza yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Qur'ani inaeleza hivyo, fa'alima ma fi qulubihim. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha wazi kwamba hawa watu walikuwa ni watu safi. Kadhalika kama atataja matukio ya kuwatweza na kuonyesha kwamba watu hawa walikuwa wana chuki binafsi baina yao, wewe mrejeshe katika kauli yake Taala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Ni ushahidi wa kutosha kwamba hawa walikuwa ni watu wazuri. Kadhalika ayati zilizokuja kuelezea kujitolea kwao katika mali zao na nafsi zao katika kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutakuja maelezo mengine tofauti na hayo, basi maelezo hayo yapige katika ukuta, tupilie mbali, hayana maana. Kadhalika isitoshe, kama kutatokea makosa ya ukibinadamu, fulani kamkosea fulani, fulani alimtukana fulani, wao wenyewe wakawa wamekoseana baina yao, au wamepigana au wameuana, laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum. Allah subhanahu wa ta'ala shatangaza tauba yake, ameshawasamehe, amemsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewasamehe muhajirina wote na wale walioshiriki katika vita vya Tabuk, wote wamesamehewa. Aya hii iko wazi, haijafutwa. Kwa hiyo yeyote atakayekwenda kinyume na aya hii akaanza kudonoa donoa makosa, fulani alifanya kitu fulani, fulani kafanya kitu fulani, basi afahamu kwamba kuna laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litakiwa lifahamike. Baada ya maelezo haya ambayo ameyataja al-Imam al-Humaydi Abu Bakar Abdullah ibn Zubairi ibn Isa rahimahullahu ta'ala, kisha akaelekea kwenye kipengele cha 4 akasema wal Qur'anu kalamullahi, na Qur'ani ni maneno ya Allah. Yani katika miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kuitakidi ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Sami'tu Sufyana, nimemsikia Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala yaqul, anasema wal Qur'anu kalamullahi, na Qur'ani ni maneno ya Allah. Waman qala makhluq, na yoyote atakayesema kuwa ni makhluq, yani Qur'ani ni yenye kuumbwa, fahuwa mubtadi'un, yeye ni mubtadi'. Lam nasma ahadan yaqulu hadha, hatujamsikia yoyote akiyasema maneno haya, yani hatujawasikia maimamu tuliowadiriki Sufyan ibn Uyayna, kwa sababu yeye ni katika atba'u tabi'in. Sufyan ibn Uyayna ni katika atba'u tabi'in, kwa hiyo hakuwasikia matabi'in wala hawakusikika masahaba katika atba'u tabi'in. Afariki mwaka 100 na ngapi? 161 Sufyan ibn Uyayna. Tayib, kwa hiyo yeye ni katika atba'u tabi'in, ameadiriki baadhi ya tabi'in na matabi'in wamewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu ni mmoja katika mashaikh zake, walimu wake al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, bali yeye ni katika marika ya al-Imam Malik. Imam Malik vile vile katika atba'u tabi'in, alifariki mwaka 179. Ndio marika kina Abdullah ibn Mubarak, alifariki mwaka 181 na moja, sio? Kwa ni marika haya. Sasa anasema sisi hatujasikia mtu yoyote akisema maneno haya kwamba Qur'ani makhluq, hatujawahi kusikia habari hizi. Hizi habari zimekuja baadaye. Na Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala aliligusia jambo hili katika Nunia yake, akiyapongeza maneno ya Al-Qahtani katika Nunia aliposema walaqad ata bisawabihi fi nadhmihi man qala qawla al-haqqi ghayra jaban, Walaqad ata bisawabihi fi nadhmihi man qala qawla alhaqqi ghayra jabani inna alladhi huwa fi almasahif muthbatun bianamil alashyakh washubani inna alladhi huwa fi almasahif muthbatun bianamil alashyakh washubani huwa qawlu rabbi ayuhu wa hurufuhu ومدادنا والرق مخلوقان هو قول ربي آيه وحروفه ومدادنا والرق مخلوقان فشفى وفرق بين متلو ومصنوع وذاك حقيقة العرفان الكل مخلوق وليس كلامه المتلو مخلوقا هما شيئان فعليك بالتفصيل والتمييز فالإطلاق والإجمال دون بيان أفسدا هذا الوجود وخبطا الأذهان والآراء كل زمان. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى katika maneno yake akaingiza maneno ya al-Imam al-Qahtani na wote wananunia. Anasema walaqad ata bisawabihi, hakika ameuendea ule ukweli wake au ameleta ukweli wake, usawa wake, vilivyo ndivyo, fi nadhmihi, katika utungo wake. Man qala qawla alhaqi, yule aliyesema maneno ya haki, ghaira jabani, pasi na woga, ambaye si muoga. Innal ladhi huwa fil masahifi muthbatun, hakika kile ambacho kiko katika misahafu ni chenye kuthibitishwa, bianamilil ashyakhi, kwa tindi za vidole za mashekhe, washubani, na vijana. Huwa qawlu rabbi, ni maneno ya Bwana wangu, Mola wangu. Ayuhu wa hurufuhu, aya zake na herufi zake. Wa midaduna, na wino wetu. Warraqu, na karatasi ni ngozi bwana. Warraqu, kama ilivyokuja waturi wa kitabin masturin fi raqin manshur, katika ngozi. Kwa arraqu ikisoma kasra, arriqu ni utumwa, lakini arraqu na ngozi. Kwa hiyo midad na arraq makhluqan, hivi viwili vimeumbwa. Zile karatasi zilizoandikiwa na wino wake vimeumbwa, lakini aya na herufi zile yani ni maneno ya Allah. Huwa qawlu rabbi, ni maneno ya Mola wangu. Ayuhu wa hurufuhu, aya zake na herufi zake. Wa midaduna warraqu makhluqani, na wino wetu na ile karatasi ya ngozi ni vyenye kuumbwa. Fashafa, akatibu kwa maneno yake hayo. Wafarraqa, na akatofautisha, akafarikisha, baina matluwin wa masnu'in, baina ya chenye kusomwa na chenye kutengenezwa. Fashafa wafarraqa, akatibu na akatofautisha, baina matluwin wa masnu'in, baina ya chenye kusomwa na chenye kutengenezwa. Wa dhaka haqiqatul irfani, na huo ndio uhakika wa maarifa, utambuzi katika hilo. Alkullu makhluqun, vyote ni vyenye kuumbwa. Walaysa kalamuhu almatlu, na hakuwa maneno yake yenye kusoma makhluqan, ni yenye kuumbwa. Huma shay'ani, hivyo ni vitu viwili. Alkullu makhluqun, vyote ni vyenye kuumbwa. Walaysa kalamuhu almatlu makhluqan, na hayakuwa maneno yake yenye kusomwa ni yenye kuumbwa. Huma shay'ani, kwa sababu hivyo ni vitu viwili, mambo mawili. Fa alayka bitafsili, basi lazimiana wewe na upambanuzi, watamyizi, na kupambanua. Falitlaq walijmalu, kwa sababu kutaliki maneno na kufunga funga kwa ujumla, duna bayani, pasi na kubainisha, kad afsada, hayo mawili yamefisidi, alwujuda, ulimwengu, wa khabata aladhhana walaraa, na yakatelezesha rai na akili, kila zamani, katika zama zote. Usifanye itlaqi na ijmali katika mahali ambapo panahitaji bayani na tafsiri. Kwa hiyo Qur'ani ni kalamu Allahi ghairu makhluq. Na katika sehemu nyingine al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anatuthibitishia kwamba wanawachuoni, kuna kauli za wanawachuoni zaidi ya 500 katika wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa zinazothibitisha ya kwamba, au kauli wanawachuoni wanaothibitisha kwamba anayesema al-Qur'anu makhluq anakuwa kafir, ni qaulun kufriyun, ni kauli ya kikafiri.
Anasema rahimahullahu ta'ala katika Nunia, walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fi al-buldan, walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fi al-buldan, واللالكائي الإمام حكاه عنهم بل حكاه قبله الطبراني، واللالكائي الإمام حكاه عنهم بل حكاه قبله الطبراني. Anasema kwa hakika wamelifuata, wamekalidi juu ukafiri wao wanawachuoni 500, 50 fi 10, yani 50 mara 10, min alulamai fi albuldan, katika wanawachuoni walio katika miji. Walalakai na alimamu Lalakai, walalakai alimamu na Lalakai ambaye ni alimamu, hakahu anhu, amelinukuu hilo kutoka kwao, bal hakahu qablahu at-Tabarani, bali amelinukuu hilo kabla yake al-Imamu at-Tabarani rahimahullahu ta'ala, kutoka kwa wanawachuoni zaidi ya 500. Katika sharh usuli i'tiqadi ahli sunna ya al-Imamu Al-Lalakai rahimahullahu ta'ala ametaja kauli za wanawachuoni au ametaja wanawachuoni karibu 500 wanaosema kwamba anayesema kwamba Qur'ani ni makhluq fa huwa kafir, yeyote atakayedai hilo basi fa huwa kafir. Wanawachuoni zaidi ya 500, Ash-Shafi'i, Malik, nani wote wanasarihi hilo kwamba man qala al-Qur'ana makhluqun fa huwa kafir. Kwa hiyo mtu atahadhari na kauli kama hizo ambazo ni kauli au ni makala kufriya, mtu atakiwa ajiepushe nayo wala asiingie maneno hayo. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema, amma al-murji'a fala yakhtalifu qawluhu fi adami takfirihim, ama al-murji'a hakutofautiani kauli yake katika kutokuwa kufurisha wao, maa anna Ahmad lam yukaffir a'yan al-jahmiyya, pamoja na kwamba Imam Ahmad hakuwakufurisha wale a'yani mmoja mmoja katika Jahmiya, wala kulla man qala innahu jahmiyun kaffarahu, wala hakuwakufurisha. Tayib, maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwa ujumla, yeye anachotaka kukizungumza ni kwamba yeyote atakayeafikiana maneno ya Jahmiya basi atakuwa amesema maneno ya kufuru. Ama katika kumhukumu mmoja mmoja kwamba wewe ulisema Qur'an makhluq, wewe kafir, hili linahitaji at-tarayuth kama ilivyokuwa katika masaili mengineyo. Yani inahitaji upole kidogo katika hili wakati wa kuteremsha hukumu katika ala al-muayyan, kama ilivyokuwa katika masaili mengine yanayosema kwamba man qala kadha fa huwa kafir, basi wakati wa kutoa hukumu ni tofauti na wakati wa kuzungumza kwa ujumla. Wa illa mtu anayesema maneno haya amesema maneno ya kufuru na yukhsha alayhi al-kufr wal iyad billah. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tayib. Al-Imam al-Humaydi rahimahullah ta'ala baada ya kutaja masala ya masahaba kisha masala ya khalq al-Quran, anasema wasami'tu Sufyan yaqul, na nimemsikia Sufyan anasema, anamkusudia Sufyan bin Uyayna rahimahu rahmatullahi ta'ala alayhima, al-iman qawlun wa 'amal, imani qawlun wa 'amal, yazidu wa yanqusu, inazidi na inapungua. Faqala lahu akhuhu Ibrahim ibn Uyayna, akasema kumwambia yeye ndugu yake ambaye ni Ibrahim ibn Uyayna, ya Aba Muhammad, ewe Abu Muhammad, la taqul yanqus, usiseme kwamba imani inapungua. Faghadib, akaghadhibika Sufyan bin Uyayna, waqala iskut ya sabi, akamwambia nyamaza ewe mtoto, bal hatta la yabqa minhu shay'un, bali inapungua mpaka hakubaki kitu chochote. Wasami'tu Sufyana yaqulu, na nimemsikia Sufyan anasema, al-imanu qawlun wa amal, imani ni qawli na ni amal, yazidu wa yanqusu, inazidi na inapungua. Faqala lahu akhuhu Ibrahim ibn Uyayna, akasema kumwambia yeye ndugu yake Ibrahim ibn Uyayna, ya Aba Muhammad, ewe Abu Muhammad, la taqul yanqus, usiseme inapungua.
Faghadhiba, akaghadhibika Sufyan ath-Thawri, waqala, na akasema, uskut ya sabii, nyamaza ewe mtoto, bal hatta la yabqa minhu shay'un, bali inapungua mpaka hapabaki, hakubaki katika hiyo imani kitu chochote. Kwa maana imani inakwenda inapungua inapungua mpaka inaisha. Na hili ni jambo limethibiti, halina shaka ndani yake. Masala mengine yanayofuatia ni masala ya al-iqraru birru'yati ba'da al-maut. Masala mengine kuwa masala ya imani, imani inazidi na kupungua, tumetoa maelezo kwenye darasa iliyopita kwamba imani yazidu wa yanqus, au iman ni qaulun wa amalun wa niyya, pia imanu wa qaulun wa amalun wa